Naitwa Stereo Singa Singa, ngoma ambayo umetoka kuisikiliza hapa inafahamika kama Nitabaki Juu. Ni one of the tracks ambazo zinapatikana kwenye album ya kwanza kwake Stereo, inafahamika kama African Sun, ilitoka mwaka 2012 chini ya usimamizi wa Duke pamoja na M Lab. Speaking about muziki wa tamaduni kwa ujumla na hiyo M Lab ya kwake Duke, to me naweza nikasema respect to all the legends ambao wamefanya vitu vikubwa sana kwenye hiyo muziki, lakini ukiweka kwenye generation, basi hii era ama hii generation ya tamaduni ilikuwa na ushawishi mkubwa sana na imewachorea ramani vijana wengi ambao wanafanya rap music kwa hivi sasa. I can say ni the best hip hop crew kibongo bongo, naweza nikasema hivyo kabisa. Though naweza sema pia hawakuwa creative enough on the approach to the market, kitu ambacho weusi kwa upande wao waliweza kufanikiwa kwenye hilo. Plus migongano ambayo walikuwepo nayo na corporates wengi kwenye tasnia ni kitu ambacho kiliharibu image ya kwao. Tunafahamu ndio nyuma vilikuwa vinaendelea vitu vingi sana. Speaking about wao kuwa na misimamo, kutokutaka kuendeshwa na baadhi ya watu ambao wana run industry ni miongoni mwa vitu pia ambavyo viliwasababisha wao kama wakaweza kurudi nyuma kiasi fulani kwenye kile ambacho walikuwa wanaweza kukifanya kwenye game yao ya muziki. So back to the point kwa Stereo Singa Singa ni miongoni mwa wasanii ambao wamewahi kujaribu kabisa kusogeza muziki wao mbali kwa maana ya kibiashara, na mpaka siku za hivi karibuni kulikuwa kuna zile stories za kwamba yeye atasign na WCB, unakumbuka yale magoma na Lionel Meso Bongo Flava, of which tunafahamu WCB ni watu ambao kwenye muziki aim yao ya kwanza ni kufanya biashara pekee. So utakumbuka Stereo na wenzake the likes of Nikki Mbishi, Moko wa Miujiza, Nash MCP, the MC, Zaidi, Sinza Star Mansulen, Ghetto Ambassador Songa, the likes of Disaster na wengine wengi tu. Wote bana ni walikuwa na uandishi ama style ya kipekee sana kwenye uandishi wao, cause walikuwa ni very very deep kwenye kile ambacho wanakiandika, kitu ambacho kwenye soko la muziki wetu kuna wadau ambao wametuaminisha kwamba aina ile ya muziki basi ni ngumu. Yes, na kuna neno likaibuka hapa katikati wanaita hip hop ngumu. Technically wanadai kabisa kwamba ni muziki ambao kibiashara ni kama uwezekano, of which to me naweza nikasema ni story tu ambazo zinatengenezwa na watu na ni nadharia ambayo ilitengenezwa kwa watu ikaaminishwa mpaka ikawaingia Watanzania wengi kuhusiana na kuita hip hop muziki mgumu. So ukisikiliza nyimbo za kwake Stereo za kitambo hivi kidogo kama hii hapa Nitabaki Juu, ukirejea kwenye ile Rafiki, Chunda Body, Confidence, kuna ile Miss Chinese, Haina Ngwasu, Classic Material, zote zile ni track ambazo ukizisikiliza uta notice kwamba zilikuwa na uandishi ambao uko very very deep. So baadaye kidogo Stereo alikuja kutoka ile Tamaduni na akaanza kufanya kazi chini ya Unit Entertainment ya kwake AY kwa mkataba wa miaka 2. Baada ya hapo kukaanza kufanyika project chini ya Unit Entertainment. Utakumbuka Stereo alifanya collab na aliswitch kabisa kwenye muziki wake kwa namna fulani. Rapping style ambayo alikuwa anaifanya chini ya Tamaduni, alipokuja Unit huko kidogo akachange, kitu ambacho kilimuingiza pia kwenye mgongano kidogo na mashabiki zake wale ambao walikuwa wanampenda yule Stereo the original kabisa wa kwanza ambaye alianza na M-Lab pale kwa Duke. So wakati anafanya kazi na Unit Entertainment, hapa ndo tulipata collab ambazo aliweza kushirikiana na the likes of Ben Pol, mtu ambaye alimswitch bana. Unafahamu Ben Pol alikuwa na rap kitambo eh. So Stereo ndo mtu ambaye alimsanua. Oh yeah, hebu achana na hizi stories za ku rap. Mimi nikikusikiliza kabisa na kuona ukiimba basi kinaweza kikatoka kitu kizuri sana. So collab zake na Ben Pol zilianzia huko, lakini pia alifanikiwa kupata international collab I can say na Victoria Kimani kutokea pale Kenya. So hizo moves zote za Stereo ilikuwa ni kujaribu tu kufanya muziki wake kuweza kuwa na manufaa kwenye masuala mazima ya upande wa kibiashara, muziki uweze kumlipa, nitasema hivyo. So Stereo pia aliweza kupeleka muziki wake Arusha. Unafahamu, sio tu kuwaaminisha watu kwamba yo guys, tuko na muziki mkubwa ama tuko na sound kubwa ambayo tunaifanya. Ukitizama move ambazo alikuwa anazifanya Stereo, alikuwa anahitaji muziki wake ufike kwenye maeneo mengi sana ya Tanzania, lakini pia even hata nje ya nchi. That's why alikuwa anafanya kazi even na Unit Entertainment. So speaking about yeye kuweza kupeleka muziki wake Arusha, kuna story kidogo hapa katikati. Utafahamu Stereo yuko na collab na Jinako, and can you imagine, sio tu Jinako, cause even hata mwanzo kabisa alifanikiwa kufanya collab na Mo Plus pamoja na Chindoman wa Watengwa kwenye ile ngoma inafahamika kama Tindikali. So unaweza ukaona Stereo namna gani ambavyo alikuwa serious kwenye kusogeza muziki wake. Mind you, Tamaduni Music walikuwa ni wakosoaji wakubwa sana na muziki wa Arusha, special kwenye muziki ambao walikuwa wanaufanya weusi, mpaka ikatengenezwa hiyo beef ambayo even up to these days ni kama hizo story still bado ziko, yani watu bado wanajadili kuhusiana na hizo beef, sijui tunaelewana. So Stereo yeye alifanya hizo move na mpaka kufikia point ya kufanya kazi na watu ambao walikuwa wanatokea Arusha. Hii yote ni kukuonyesha kwamba alikuwa anajaribu kutawanya muziki wake uweze kumnufaisha vizuri kabisa, lakini mwishoni tuliona move ambayo alifanya chini ya WCB kupitia ile Mpe Habari alongside Lionel Mason Bongo Flava na Mwita Rich Mavoko, production ya kwake Liza iliweza kuhusika, ngoma ambayo ilifanya vizuri sana business wise, na nafikiri ndio ngoma ambayo ina numbers nyingi kushinda track zote za kwake Stereo Singa Singa kama sijapotea. Na ni moja kati, I mean, kwenye moja kati ya interview zake Stereo aliwahi kudai kwamba si kwamba Diamond alikuwa wanaitambulisha Zigo remix ile pamoja na AY, alimtaja Stereo miongoni mwa wasanii ambao wanatamani kufanya nao kazi. Yani Diamond alimtaja Stereo kama miongoni mwa wasanii ambao wanatamani kuweza kufanya nao kazi. So from then approach za Stereo kwa Diamond zikaanzia pale, na ndipo hapo mpaka tukaweza kuiona hiyo move ya kufanikiwa kuweza kufanya kazi na msanii ambaye by the time alikuwa chini ya WCB, namzungumzia Rich Mavoko. So it's so good. Shout out to Stereo Singa Singa. Nilikuwa nataka nikugee tu move zake ambazo amezifanya kwa ajili ya kuweza kusogeza muziki wake. Recently yuko na brand new joint ambazo ziko tatu, ni mawe kabisa. Ametengeneza testi zote kwa wale watu ambao wanapenda mabenga fulani hivi, watu fulani wa kupati. Yuko na duda ambalo amemshirikisha G Nako, lakini pia kwa wale ambao wanapenda zile boom bap kama hii ambayo unasikiliza on background, yes, dude lipo linawahusu. Kuna mzigo mmoja pia yuko na Mr Blue alongside the Queen Zipora, wamesample dude fulani hivi ama track fulani hivi ya kitambo. It's a good thing pia kufanya vitu vingine kaa hivyo. So SS Slash Show kwa Jembe DJs wameweza kumaliza na hii hapo track ya kwake Stereo Singa Singa kwenye music phase ya kwanza inafahamika kama Nitabaki Juu. Eh bana, leo ni way back Thursday, so tunahusika na yale matrack yote heavy ambayo alifanya fresh kitambo back in the days, kipindi hiyo wenyewe wanakuambia muziki ulikuwa unaitwa muziki. So in case ndio kwanza una join, welcome to the show my man. You're rocking with the best in town, minute to Bariton, unaisikiliza Half Stage. Utaratibu ni mpaka 3 kamili za usiku, lakini hii shughuli tunaifanya kwenye siku 5 za wiki, kinapigwa kuanzia Jumatatu hiyo ni mpaka Ijumaa, full package ya masaa 2 ambapo unapata kuenjoy all the entertainment story ambazo